Ni Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025. Nimeketi na Heavyweight Dula kubwa sasa tunataka kuyaangazia yale ya kimichezo ambayo yanajiri hivi sasa. Tunafahamu joto kubwa ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili kufunguliwa kwa ajili ya msimu unaofuata wa 25-26. Lakini mengi yamekuwa yakiendelea, sio kwa upande wa klabu ya Young Africans, Simba Sports, Azam na vilabu vinginevyo vyote vinavyounda ligi kuu soka Tanzania bara. Yapo ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu, na nilimsikia Ali Shaban Kamwe jana kwenye moja ya kituo cha redio, kituo cha habari akizungumza kuanzia tarehe 20 Jumatatu kumradhi, atakwenda mahakamani na kuapa jina lake litaanza na Eli. Sasa saini nzito sana, nikasema nimtafute Heavyweight Dula. Nijue hali yako iko vipi kaka?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri kaka?
Mambo yako vizuri, salama kabisa.
E bana, kama nilivyotangulia kusema Elie Mpanzu mmoja ya mchezaji ambaye aliingia dirisha dogo la usajili, lakini aliyofanya Simba Sports hakuna ambaye hajafurahishwa nayo. Hivi sasa tetesi zinamzungumza zaidi na Young Africans, na Young Africans kwa umafia wanaofanya, wana Simba walio wengi wana wasiwasi pengine labda Mpanzu akaenda Young Africans.
Sasa kwenda Yanga kwa sababu ya kauli ya aloandika Ally Kamwe kwenye andiko lake kwamba ataanza kuitwa Eli au kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajua kwa bahati mbaya sana ni kwamba of course siwezi nikawalaumu kwa sababu vyombo vya habari navyo vinabidi vipate habari, lakini ni kitu ambacho haki make sense. Na mimi kwa bahati mbaya mimi sina shida na hilo, lakini kwa bahati mbaya mimi nachowaonea, yani nawaonea huruma zaidi wale mashabiki ambao wanaamini hizi propaganda za ajabu ajabu.
Okay.
Yani mimi ndo wao ndo concern yangu iko kwao. Yani mimi nawasikitikia kwa sababu yani unajua kwa bahati mbaya ni kwamba vilabu vyetu vimeshajua kwamba aina ya mashabiki ambao wanapatikana Tanzania ni mashabiki ambao wanakuwa wanakula kila wanacholishwa.
Ni kama unawasikitikia.
Yaani sio wale watu ambao watasema atachanganua hichi atachanganua hichi, hapana. Yaani yeye anacholishwa basi yeye ndo anachokula, umeelewa?
Anachukua.
Na ndio maana hata kwenye taarifa nyingi utaona wameruka nazo, sijui mara watu wanaanza kuchambua, sijui mkataba wa Mpanzu, sijui analipwa milioni 18, sijui anafanya hivi, anafanya vile, and blah and blah. Yaani na maana kwa sababu tu mtu aliandika Eli basi ndio ishakuwa discussion, huyu sijui milioni 18 sijui nini. Yaani wanapenda vitu vya, yaani mimi nashangaa sana unajua. Mpanzu ana mkataba wa miaka 2.5 katika klabu ya Simba Sports Club. Ameshatumia nusu, ana miaka 2 ya kukaa Simba.
Hivi kumbe mkataba wake unasoma miaka 2.5.
Umeelewa? Yes.
Oh.
Kashatumia nusu wa msimu wa 2024 25.
Bado miaka 2. 25. Okay.
Umeanza kuhesabiwa katika muda ambao ameanza kutumikia klabu ambao ni dirisha dogo. Tayari nusu umekwenda. Ana misimu miwili. Manake ule mkataba wake unamalizika 2027 mwezi Julai. Kwa sasa hapo Yanga wanahusika vipi kwenye hii story? Yaani kwa nini? Alafu mimi nashangaa sana. Kwani Yanga mbona pale kuna wachezaji wengi wazuri? Kwa nini watumie wachezaji wa Simba kujibrand, yani kujitafutia ukubwa kupitia wachezaji wa Simba? Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi nafikiri hata kitengo chao cha digital kianze kujitafakari. Wana wachezaji wazuri, kwa nini wasitumie muda wao mwingi kuwa brand wachezaji wao? So wamemsajili Balakonte. Upepo wake umedumu siku ile tu alotambulishwa. Kesho yake hamna alomuongelea tena.
Sasa usipojihusisha na Simba Sports unadhani mitandao ya kijamii itachangamkaje?
Umenielewa?
Yaani inawezaje kuchangamka hapo kama tu Balakonte ameshasajiliwa, amemzungumzia, imeishia hapo?
Unajua hapo ndo inadhihirisha kwamba Simba ina mchezaji mkubwa. Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa kwa sababu kama department nzima ya Yanga imekaa chini. Sawa, imetoka kutambulisha mchezaji ambaye wao wanaamini ni mkubwa, wamewapora Simba na vitu kama hivyo na dini. Lakini haijafika hata wiki wameona watafute namna ya wao kuzungumzwa kwa kupitia ukubwa wa mchezaji wa Simba. Hiyo tayari ni evidence kuonyesha kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa kuliko mchezaji yoyote pale Yanga. Sasa kwa nini isingekuwa Simba si ndio mashabiki wao hawana imani kipindi hichi na ndio wako kwenye kipindi ambacho hawajui klabu inafanya nini, next step ya klabu ni nini na vitu kama hivyo. Simba si ndio ingeweza kutengeneza hizo propaganda au zile agenda zile ndogo ndogo, mara sijui wanamchukua mchezaji gani pale Yanga, mara nini mara nini, ili kuwafanya mashabiki wapate ile wanaita morali ya Ya kuifuatilia klabu yao kwenye kipindi kama hichi.
Lakini okay.
Lakini wametulia. Lakini hao Yanga ambao wanaamini wao ndo wana kipindi kizuri, wametoka kumchukua mchezaji ambaye labda alikuwa anahitajika na Simba na vitu kama hivyo. Wameona namna nzuri ya wao kuzungumzwa na wamefanikiwa, kwa sababu hata sasa hivi tunawadiscuss, tuna nini, lakini wametumia mchezaji wa Simba ambaye ana mkataba wa miaka 2 imebakia.
Kwa hiyo kumbe mafanikio tayari wameshayapata kuzungumziwa, na ndicho wanachokihitaji. Kwani kuna ubaya Heavyweight wakifanya hivyo? Kwa sababu wanachokifanya ni kutafuta engagement ile ya kimitandao, na huwa wanaweka kama sehemu ya niite maendeleo ya vile ambavyo klabu ya Young Africans inafuatiliwa kwa bara la Afrika. Huoni kama bado wanaitafuta hiyo record ambao wamekuwa wakiitoa miongoni mwa vilabu vinavyofuatiliwa zaidi?
Unajua kuna vitu anabidi afanye mshabiki oya oya. Kuna vitu anapaswa afanye kiongozi wa klabu professional kama Yanga. Sijui unanielewa? Mshabiki wa kawaida, sijui nitumie kauli gani, kuna kitu kinanikaba hapa.
Pole mzee.
Umeona? Mshabiki wa kawaida hapendi kujireason. Yaani sio hapendi, siwezi nikamlaumu kwa sababu hana tabia ya kureason mambo.
Tuseme hana tabia.
Kwa sababu unaweza kukuta huyo huyo ni mfanyabiashara na shughuli nyingi za kimaisha, hawezi akaanza kukaa chini aanze sijui kwa nini.
Mambo ni mengi kichwani.
Of course mpira yeye ni part of starehe tu ya maisha yake. Sasa siwezi nikamlaumu, lakini wewe kiongozi unavotumia kauli za kuwaaminisha, hata kama ni indirect, kuwaaminisha kwamba utafanya kitu fulani alafu hicho kitu hakipo. Wewe unadhani katika miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa analaumiwa Mangungu katika zile hoja za mashabiki ambao wanampinga Mangungu na wanachama ambao wanampinga Mangungu ni pamoja na kumleta Manzoki kwenye mkutano mkuu. Kwamba wewe ulimleta Manzoki, ulituaminisha kwamba atacheza Simba na ndio maana ukamleta pale na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hakucheza Simba. Sasa ndivyo tunavyogeuza kwenye mambo kama haya kwamba hivi wewe leo unawaaminisha mashabiki kwamba Elie Mpanzu mtampora, sijui atacheza Yanga na vitu kama hivyo. Alafu mwishowe Elie Mpanzu hatocheza Yanga. Na wamekuwa na hii kawaida, lakini sasa unajua ndio maana akakwambia klabu inaweza ikawa ina matatizo mengi ya kiuongozi yasionekane, lakini yataanza kuonekana punde tu klabu itakapoanza kuyumba na kufanya vibaya. Sasa hapa wanakuja kujitafutia lawama za baadaye ambazo hazina maana yote. Ikitokea klabu imeshindwa kufikia malengo, mashabiki watatumia hizi hizi. Timu baada ifanye hivi, jiandae, inatumia muda mrefu kujiingiza kwenye propaganda. Sijui nini na nini. Kwa sababu wanajiingiza kwenye mapropaganda mengi mengine, mimi nikiangalia na cheka tunaona kama ni mapropaganda ya kitoto. Yaani mapropaganda yale ambayo mtoto mdogo wa miaka 5 6 ndo anaweza akafanya. Wao ndo wanafanya. Sijui Elie Mpanzu ana miaka 2 ya kucheza Simba. Hivi leo hii Simba wanaweza wakamuuzia mchezaji Yanga? Au wanaweza wakafanya namna mchezaji huyo akaenda Yanga, iwe kwa mkopo au kwa namna yoyote. Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, kwa nini uaaminishwe? Na vyombo vya habari vyenyewe vinaruka tu. Wewe pale utaona unaongelewa, very good unaongelewa, lakini kuna siku hayo
Yatakurudia.
yatakuja kukurudia. Kwenye issue ya Yusuf Kagoma ilikuwa vipi? Walivyochukua ile mikataba, wana dance, wana nini na nini na nini. Kipindi Yusuf Kagoma ana perform vizuri kwenye klabu ya Simba, si ndio ile zile video zikatumika kama meme za kuwadhihaki. Kwa hiyo ndio hichi ninachokizungumza kwamba mashabiki nao kuna muda wafike waanze kujitambua na kujielewa, kwa sababu unajua propaganda zinakuwa nyingi pale ambapo wale walishwaji wanakuwa hawana uwezo wa kufikiria. Sijui unanielewa bwana Jaffe? Yaani light kama ingekuwa watu yani, na kwa bahati mbaya sana bwana Jaffe, nitakuacha uulize lakini acha nimalizie. Kwa bahati mbaya bwana Jaffe, kwenye mambo kama haya unakuta mpaka mtu, yani mtu ni pandit anafanya kazi kwenye kituo kikubwa
Cha radio, cha TV.
cha radio au TV, yani media house kubwa, unakuta naye anaruka na biti. Yaani anaruka nalo vizuri tu. Unajua Mpanzu, nene, mimi mkataba wake ulivyo, si nini. Yaani mpaka unakaa unajiuliza hivi huyu jamaa yuko serious kweli?
Sasa step zake zinaendana na mdundo.
Unaelewa? Yaani anaruka na mdundo yani see.
Aise, unasikitika sana.
Nasikitika sana kaka, nasikitika sana.
Lakini Heavyweight, jambo hili halijaanzia hapa kwa Elie Mpanzu. Lishawahi tokea nyuma, sio mara moja, sio mara mbili, mengi.
Mengi sana.
Nadhani we ni mdau unafuatilia kwa kina na unaelewa. Unadhani tatizo hasa unalionea wapi, kama imekuwa ni kama sehemu ya desturi, kizuri kinapoonekana kwa mtani basi watajihusisha nacho ili waweze kuzungumziwa kama unavyosema? Lakini mwisho wa siku tunaona kwa Clatous Chota Chama walifanikiwa kumchukua dakika za jioni, kahudumu ndani ya mwaka mmoja. Tayari imefika sehemu wao wanaona kabisa imetosha. Unadhani inawanufaisha nini hasa katika klabu yao au katika klabu ya Yanga pindi wanapokuwa wanajihusisha? Na unadhani ni kwa nini hatuioni sana kwa klabu ya Simba kujihusisha na wachezaji wa Young Africans kama sehemu ya kutengeneza stori za kimitandao?
Unajua, ukiniuliza wao kinawafaidisha nini, mi siwezi nikakujibu kwa sababu wao wale wanaofanya hii wao ndo wanajua wanalenga nini. Yaani wao ndo wanajua wanalenga nini. Mimi ambacho ninaweza kukujibu kwenye hili ni kwamba hicho wanachokilenga wanakijua wao, lakini mimi naweza nikakwambia kitakachokuja kutokea mbele. Kwamba kitakachokuja kutokea mbele baadaye ni kwamba hizi ajenda zao ambazo naweza nikaziita ni ajenda za kitoto ambazo hazina maana yoyote zitakuja kutumika kama dhihaka. Umeelewa eh? Yes, na labda niseme tu kitu kimoja. Kwa mfano umetolea mfano issue ya Chama. Unajua Chama, Simba walikuwa hawana tena kazi naye kwa kifupi.
Mahitaji nayo.
Of course walikuwa hawana tena mahitaji naye. Na ndio maana unaona ameenda pale Yanga, yani kujihakikishia tu ile namba kwenye first 11 ya Yanga ilikuwa changamoto. Lakini kwenye ubora wa Chama hakuna kiungo yoyote pale Yanga kwenye ubora wake amewahi kufanya at least nusu ya vitu ambavyo Chama anaweza kuvifanya. Creativity level of creativity ya Chama ni kubwa mno ambayo haiwezi kufananishwa na kiungo yoyote ambaye yupo Yanga na ambaye ameshawahi kupita Yanga. Ni mchezaji ambaye alikuja kuonyesha mambo makubwa especially kwenye mechi za kimataifa. Si unanielewa? Nafikiri inajulikana katika kipindi ambacho aliwahi kuwa mchezaji ambaye ameingia kwenye top 3 ya creative midfielders mwaka 2021 Chama alikuwepo. Si unanielewa? Kulikuwa kuna Magdi Afsha, kuna Ashraf Bencharki, afu na Clatous Chota Chama. Wamepishana kidogo sana kwenye kutengeneza nafasi. Nafikiri alikuwa anaongoza Bencharki. No, alikuwa anaongoza Magdi Afsha, alitengeneza nafasi 17. Anafuata Bencharki anaongoza, tengeneza nafasi 16, alafu Chama nafasi 15. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo level hakuna midfield yoyote wa Yanga. Hakuna attacking midfield yoyote wa Yanga ambaye amewahi kukaribia hata hizo numbers. Hata kuingia kwenye top 5 ya midfielders wenye kucreate nafasi nyingi zaidi kwenye michuano. Wao wanatamani wafike. Na by the way wana makundi mbili tu. Sasa huwezi ukawalaumu, lakini katika ile level ya ubora wa Chama asingeweza kukaa msimu mmoja na wakamuona si kitu. Yaani angeenda pale angechukua namba, angekuwa star kwenye timu na angefanya mambo makubwa na angekaa muda mrefu.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, samani kwa kukatisha, walifanya tu kuridhisha mashabiki kwa sababu misimu minne walikuwa kimuimba Clatous na hatimaye wakampata.
Lakini wamemchukua katika Hatimaye wakampata, na ndio kitakachoenda kutokea. Kwa mfano Mpanzu akija akidumu Simba labda misimu 8 9, basi wanaweza wakamchukua hata msimu wa 10 kweli, mradi tu kwamba tushamchukua basi.
Taratibu taratibu, misimu 8 9. Sasa hivi tunahesabu ana misimu miwili ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa unaona akienda kuongeza
Sasa akisha renew mikataba yake hata mara mbili mbele, labda akapigwa mitatu mitatu mara mbili, basi huo msimu wa 8 huko ndo unashangaa Yanga ndo anapita naye tena, ndo huyu mchezaji tumeshamchukua.
shaka ni kwamba utamuona katika kiwango hicho
Na kama in case amechukua katika ameonyesha kiwango hichi consistently, kwa sababu unajua kinachotofautisha wachezaji wakubwa ni ile level of consistency.
kabisa.
Unajua Messi na Ronaldo inawezekana kuna vitu wamewahi kuvifanya ambavyo hata wachezaji wengine wamevifanya, lakini wao consistency yao ndani ya misimu 20 mfululizo ndio imewatofautisha na wachezaji chungu mzima.
Washafanya wengine.
Sawa. Kwa hiyo ndo nasema kwamba in case labda Mpanzu ameendelea kusustain ile consistency yake kwa muda mrefu, na Yanga wakaona kwamba umri umeshaenda 31 labda 32, wanaweza wakamchukua na Simba wakamwacha. Kwani hata Zimbwe issue yake ambayo tutaizungumzia, Wangeweza kumchukua kwenye ubora wake, lakini imeshindikana. Kadumu Simba misimu 11 na ndo wanamchukua, si ndio?
Misimu mingi kabisa hiyo.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ndo maana nikasema kwamba tusubiri, lakini kwa sasa hivi possibility niwaambie tu mashabiki wa Yanga. Najua hamwezi kunisikiliza by the way kwa sababu watasimama kwa uongozi wao, lakini tu niwaambie kwamba mnadanganywa.
Wanakusikiliza sana kaka. Kwa sababu
Yani Elie Mpanzu hawezi kucheza Yanga, yani wanakudanganyeni na msiingie kabisa kwenye hivi mambo haya. Mimi nawaambia tu kwa sababu mimi sitaki niwaone mnakuwa discouraged tu. Furahieni usajili wenu ambao unafanywa wakina Balakonte, wakina nani, lakini mambo ya kuanza sasa kuingizwa mikenge, sio mnapoa hope za ovyo ovyo za uongo, sio Elie Mpanzu atatoka Simba aje Yanga, sio kweli. Sawa, na mashabiki wa Simba vile vile niwaambie wasiwe discouraged kwa issue hii. Wawe discouraged na mambo mengine sawa, lakini kwa issue hii kwamba eti Elie Mpanzu atavuka boda kwenda Yanga sio kweli pia. Sawa, kwa hiyo na watumie nafikiri Yanga ili wafanye vizuri kwenye digital platform zao, waachane na mambo ya kujihusisha na kujibrand kupitia wachezaji wa Simba.
Simba Sports.
Mimi naona kama ni wanashusha value tu, sio ni kama ni issue ambayo sijui. Yaani leo uanze kutumia brand ya mwenzio kujitangaza wewe, sasa inawezekana vipi? Taja brand yako. Yaani hiyo ndo misingi ya kutangaza biashara. Yaani mimi leo ukinipa kazi ya nikutangazie biashara, mimi siwezi nikaanza kuponda au kuitumia bidhaa yako wewe kujisifu mimi. Lazima nitumie ile bidhaa yangu, wana kina Pacome, kina sijui nani, kina nani, watumie hao kujibrandi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndio hicho ambacho ninakizungumza.
E bana, hapo si tunaweka nukta. Huyo anaitwa Heavyweight_Dula. Unampata hivyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Elie Kibisawala Mpanzu ana mkataba wa kutumikia klabu ya Simba Sports misimu miwili ijayo. Nusu msimu kamaliza, bado miwili. Kwa hiyo wana Simba punguzeni pressure. Kwa mujibu wa maelezo ya Heavyweight_Dula tunamaliza hivyo. Asalamu alaykum.